Majina ya wasanii ambao watawania tuzo za BET Hip Hop Awards mwaka 2020 yametangazwa, and guess what? Kenya in the house, na wamewakilishwa na Khaligraph Jones katika kipengele cha Best International Flow. Mara nyingi sana BET Hip Hop Awards huwa inahusisha Wamarekani mno kwa sababu inahusu zaidi hip hop, na hii ni tofauti na ile BET Awards ya kawaida. Hii ni kwa ajili ya hip hop tu. Sasa kuna kipengele ambacho walikiongeza ambapo wameweka pia category hii ambayo inahusu wasanii wa hip hop wa nchi zingine tofauti na Marekani, na wamekiita Best International Flow. So mwaka huu katika nomination hii waliotajwa ni pamoja na Djonga, huyu ni Mbrazil, kuna Kaaris Mfaransa, alafu Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, Mary kutoka Ufaransa, Miss Banks kutoka Uingereza, Nasty C kutoka Afrika Kusini pamoja na Stormzy kutoka Uingereza. So hawa ndio ambao wametajwa kuwania kipengele cha Best International Flow. Kwa mara ya kwanza Khaligraph Jones yeye ametajwa kuwania BET Awards in general, lakini ameingia katika hii ambayo inamhusu zaidi kwa sababu BET Hip Hop Awards inahusu hip hop peke yake. Hizi ni tuzo ambazo zitatolewa Oktoba 28, itakuwa ni siku ya Jumatano. Khaligraph Jones ameandika hapa kusherehekea nomination hii ya kwanza ya BET kwa kusema, "Yo, Khaligraph Jones is a movement. My first ever BET nomination in the Best International Flow category. The OG shall be respected. BET Africa, BET." Ni kubwa sana kikweli, kwa sababu tuzo za BET za hip hop huwa zina ushindani mkubwa mno. Kwa hiyo kwa yeye kutajwa, basi Wakenya wametoka kimasomaso hapa, na sisi tunamwombea Khaligraph Jones ili aweze kushinda hapa katika kipengele hiki. Tutampigia kura iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba tuzo hii inakuja East Africa. Hongera sana kwake Khaligraph Jones.